Ndiyo, nina wasalimu wasikilizaji wenzangu na watazamaji wa video hii. Ninatamani sana nizungumze na wewe mawili matatu kuhusiana na maneno ya Mungu katika kitabu chake kitakatifu ambacho ni Biblia Takatifu. Kwa majina ninaitwa Furaha Msambya Small. Hayo ndiyo majina yangu. Ni kijana ambaye ninampenda Yesu Kristo sana na nina hamu sana ya kuongea na wewe hususani madogo tu kwa dakika chache katika maneno ya Mungu. Leo hii nimekujia na andiko moja la Biblia ambalo ninataka nizungumze na wewe. Na andiko hilo tutaipata katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 na mstari wake wa 32. Hilo ndilo andiko ambalo ninatamani niongee na wewe mchana huu. Hebu niache basi nisome Biblia alafu tutaendelea na maelezo. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 32, Biblia inasema hivi: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Ninarudi. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nitataka pia nisome na mistari mitatu ya mwanzo wa sura hii ya Mathayo. Mstari wa kwanza katika 24 Mathayo inasema hivi hadi 3: Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hayo ni maswali matatu ambao wanafunzi walimuuliza Yesu faragha baada ya kuwa alitoka katika hekalu kutazama hekalu. Na walimuuliza maswali matatu baada ya kuwa wamekwisha kumuonesha majengo ya hekalu, na Yesu akawaambia kwamba haya mnaonionyesha, tambueni ya kwamba hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine bila kubomoshwa. Sasa wanafunzi wanamuuliza Yesu Kristo maswali matatu. Swali la kwanza liko hivi: tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Ili swali linauliza mambo gani? Linauliza mambo ambayo Yesu aliwaambia kwamba hakuna jiwe litasalia juu ya lingine bila kubomolewa au kuondoshwa. Ndio wanafunzi wanataka sasa wajue ni wakati gani ambapo kutakuwa jiwe lisilosalia juu ya lingine bila kuondolewa. Wanamuuliza swali la pili, tuambie ni dalili zipi ambazo zitaashiria, zitakazoonesha kuja kwako, zitakazokutangulia kuja kwako. Na swali la tatu wanamuuliza Yesu Kristo kwamba pia ni dalili zipi ambazo zitaonesha mwisho wa dunia. Alafu Yesu anaingia katika kujibu hayo maswali matatu aliyoulizwa na wanafunzi wake tenashara faragani. Na wakati Yesu Kristo alianza kujibu hayo maswali, Yesu anajibu maswali akiweka mlolongo wa majibu bila kutenganisha vipindi. Hapo ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba kuja kwa Yesu Kristo au kurudi kwa Yesu Kristo duniani atazifanya safari mbili.
Kwa maana Yesu anazo safari tatu za kuja duniani na safari mbili za kurudi duniani. Na katika safari hizo tatu ameisha timiza safari moja ambayo alikuja kwa sababu ya ukombozi wa ulimwengu, kuwaondoa katika dhambi. Na hivyo atarudi duniani mara ya pili, mara mbili samahani. Na kurudi kwa kwanza atakuja kunyakua kanisa aende nalo hewani, na safari ya pili atakuja kufanya ukombozi kwa ajili ya wateuliwa wake wana wa Israeli, pamoja na kuzindua ufalme ambao atatakiwa atawale dunia hii pamoja na watakatifu. Sasa wakati Yesu anajibu, hakutenga dalili ambazo zitatangulia kuja kwake kwa mara ya kwanza kuja kunyakua kanisa, na dalili ambazo zitatangulia kuja kwake kuja kutawala pamoja na kuokoa taifa la Israeli. Alijibu akiweka mambo yote mlolongo. Na katika dalili ambazo alizionesha zitakazotangulia kuja kwake, hivyo kuko dalili ambazo ni dalili zinazotangulia kurudi kwake kuja kunyakua kanisa, na kuna dalili ambazo zinatangulia kuja kwake kuja kutawala dunia hii pamoja na watakatifu. Lakini andiko letu ambalo tutazungumzia, hatutaingilia kila dalili. Sisi tunaingilia mstari wa 32 ambapo Yesu alisema ya kwamba kwa mtini jifunzeni. Mtakapoona kwamba mtini umechipua matawi na kuchanua majani, mwatambua kwamba wakati wa mavuno ukaribu. Basi mnapoona hayo, tambueni ya kwamba mwana wa Adamu naye yu karibu kurudi. Yesu anaiweka dalili ya kujifunza kwa mtini. Mtini ukionekana kwamba umechanua majani na kuchipua matawi, ni alama ambayo inaashiria kutangulia kuja kwake. Na hapo ndo tunataka tujifunze leo. Na kabla tujaendelea, tutatakiwa tuone mtini ni nini, kwa maana Yesu alisisitiza tujifunze kwa mtini. Mtini ni nini? Kama jinsi inavyoeleweka, mtini ni mti wa matunda unaozaa matunda yanayoitwa tini. Tini ni matunda ambayo yana mfanano na hembe hivi, na yakikomaa na kufikia wakati wa kutumiwa yanakuwa na rangi kama blue hivi, kwa wale ambao wameishawahi kuona tini. Sasa ni matunda ambayo wana wa Israeli waliupanda na wakaulima mara kwa mara pamoja na mizabibu. Lakini sasa hebu tujiulize swali. Mtini ukichanua majani na kuchipua matawi ni alama inayoonyesha kwamba Yesu Kristo anataka kurudi. Je, huo ni mtini ulio wapi? Uko sehemu gani? Kwa maana katika nchi nyingi na sehemu nyingi watu wanapanda mitini. Ulaya labda mitini iko, Asia labda mitini iko, Afrika na kote duniani. Sasa ni mtini wa eneo gani? Ni mtini wa aina gani ambao tutaka ujifunza kwao? Na kama ni mtini, mti, tangu pale Yesu aliposema hilo neno mpaka sasa huo mtini ulikuwepo au haukuwepo? Hapo ndo nataka tujifunze. Nafikiri kwamba itakuwa ni vigumu sana kujifunza kwa mtini, kwa sababu mitini duniani iko mingi na sehemu nyingi wanapanda mitini. Lakini kitu ambacho nataka nikuambie ni kwamba Yesu hakuwa na maana ya kuzungumzia mtini mti, lakini ana kile alichozungumzia ambacho nitataka tuzungumze na wewe, nikujuze leo kwa nini Yesu aliita tujifunze kwa mtini. Ni mti gani? Na hivyo ili tuelewe vizuri, nitataka angalau tusome maandiko katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura yake ya 11. Kitabu cha Marko sura yake ya 11 Ninasoma mstari wa kwanza alafu nitatambuka mstari wa 11 hadi 22 ili tusikie habari za mtini mmoja ambao Yesu alizungumzia hapo.